Siku ya Jumatatu ya tarehe 9 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023 tunaenda kusikiliza maamuzi ya TFF kuelekea shauri la Feisal Salum dhidi ya Young Africans ambalo linawakabili kwa Feisal Salum kuweza kuvunja mkataba bila kuwashirikisha waajiri wake ambao ni Young Africans. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Tukumbuke wiki iliyopita tulimuona Feisal Salum akiwa nje ya nchi Dubai, huku akifanya mazoezi na kocha ambaye alikuwa ni kocha maalum kwa ajili ya kumweka sawa. Pia amesharejea Tanzania na kwenda kusikiliza shauri ambalo lilitoka TFF na walitoa uamuzi kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans. Lakini kumekuwa na watu wengi sana ambao wanazungumza kuelekea uamuzi huu ambao TFF waliutoa kwenda kwa Feisal Salum. Lakini pia tutapata uamuzi zaidi baada ya TFF kureview shauri hilo na kutoa uamuzi kamili siku ya kesho. Lakini siku ya leo mwandishi wa habari na mchambuzi wa magazeti Maulid Kitenge ameweza kuposti video yake yeye akiwa anapiga mpira mara kadhaa akiwa ndani katika sebule kubwa la kimichezo, akiandika ujumbe ufuatao: kama mwamba Fei kazingua, wacha tujifungie ndani kwa ndani, kufunga hata magoli madogo madogo, tunasubiri usajili. Tukumbuke pia leo kuna taarifa ambayo inaendelea kwenye mitandao pia ya kijamii ambayo ni taarifa rasmi inayoihusu klabu ya Young Africans kuwa tayari imeshakamilisha usajili wa striker kutoka Power Dynamo ya nchini Zambia, Kennedy Musonda, ambaye anakuja kusajiliwa kwenye klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo ujumbe huu ambao ameuandika leo Maulid Kitenge ni kuelekea usajili wa Young Africans katika dirisha dogo la usajili, kwamba tujifungie hata ndani kwa ndani, tuendelee kufunga hata magoli madogo madogo tukisubiri usajili. Lakini pia tukumbuke Young Africans walishamtambulisha Mudathir Yahya kama mchezaji wa Young Africans, na katika maelezo yao walisema wachezaji ambao watatambulisha ni wawili tu au watatu katika dirisha dogo hili la usajili. Lakini pia bado nafasi ya striker kwa Young Africans inahitajika licha ya Fiston Mayele kuwa na nafasi nzuri sana katika kiwango hicho. Kwa hiyo siku za hivi karibuni Young Africans wanaweza wakamtambulisha mchezaji huyu Kennedy Musonda kwa sababu tayari walishamaliza mazungumzo naye na ni rasmi kabisa, huyu bado kutangazwa tu ni mchezaji wa Young Africans. Sasa hiki ambacho amekiposti leo Maulid Kitenge ni kuendelea kuzungumza juu ya swala ambalo linaendelea likimhusu Feisal Salum na klabu yake ya Young Africans. Kesho tutapata ufafanuzi zaidi na uamuzi kamili kuhusiana na TFF na Young Africans pia na Feisal Salum, hatima yao ni nini baina ya Feisal Salum na Young Africans. Acha maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu muda wowote. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Hii ni Mwamba 5.